Ina maana tunaenda kuishi Zanzibar?
Ndiyo.
Ninajisikia furaha kupanda boti, bahari inaonekana nzuri.
Nimemwona Sabrina na mama yake wakiwa kwenye boti wanaondoka mjini wanaelekea Zanzibar. Wanaenda kufanya nini Zanzibar? Nimepata habari kwamba Fatuma kaolewa mke wa tatu, hivyo anaenda kuishi na mumewe huko. Nataka tuhakikishe hawafiki salama, lazima Sabrina abaki kwetu. Tuizamisheni boti hii, lakini si utasababisha vifo kwa wasiohusika. Mimi ndio mkubwa wenu, mnatakiwa kunisikiliza.
Mama, nahisi kuna kitu hakipo sawa.
Hiyo ni kwa sababu ni mara yako ya kwanza kusafiri.
Sawa mama.
Sitaruhusu mumrudishe mwanangu baharini. Acha tuonyeshane. Ndiyo, tuonyeshane. Hapana, si hivyo. Acha nipate nafasi.
Mama, miguu inaniuma sana.
Hii ni nini tena?
Acheni kupigana, mumeshachelewa. Sabrina tayari ameshageuka nguva kamili, hivyo hakuna haja ya kupigana, ni lazima aishi baharini.
Nini unasema ukweli baba? Ina maana mwanangu kashageuka nguva kamili? Hili haliwezekani. Mwanangu hawezi kuishi kama nguva. Sabrina mwanangu, mimi sio mama yako, wewe ni nguva, mimi ni binadamu.
Mama yangu yuko wapi?
Mama yako yupo baharini anakusubiria.
Nitakumisi sana mama.